Maandamano hayo hatuyatambui na hatutahusika nayo kwa sababu
Lakini sisi kama umoja wetu wa waendesha bajaji hatutahusika na hatuko tayari.
Magufuli hatuhusiki na masuala maandamano. Kazi yetu ni kuhudumia jamii, si kufanya maandamano.
Maandamano sio kwamba ndo solution ya kutatua matatizo, bali wanaongeza matatizo katika nchi.
Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Tito Jumbe, mimi ni mwenyekiti wa hapa kituo cha Magufuli Bus Terminal ya madereva bajaji. Si kama kituo chetu cha hapa ambayo tunafanya kituo cha Magufuli Bus Terminal, sisi hayo maandamano tumeona kwenye media, zimesambaa kwenye mitandao, lakini sisi kama umoja wetu wa waendesha bajaji hatutahusika na hatuko tayari. Na nitoe tu kwa, tunashukuru kwanza waandishi wa habari kwa kututembelea leo, lakini nipende kutoa rai kwa wenzangu ambaye tuko tunafanya hapa Magufuli Bus Terminal, tunaendesha kutoa huduma ya usafirishaji. Ni marufuku kujihusisha na maandamano ya tarehe 24. Endapo tutakuja kubaini umehusika, wewe sio mwenzetu, utakuwa umepoteza haki yako kwa hapa katika kituo cha Magufuli Bus Terminal. Hatuhitaji maandamano. Kama tarehe 24 tutashiriki usafi, kufanya usafi kwa ajili ya kupendezesha jiji letu la Dar es Salaam pia na wilaya yetu wa Ubungo. Kwa hiyo sisi hatuko pamoja na wale chama cha siasa ambao wametangaza maandamano tarehe 24. Sisi hatuungi mkono. Kwa hiyo sisi tunaendelea na kazi yetu.
maandamano hayo hatuyatambui na hatutahusika nayo kwa sababu sisi ni madereva, tunafanya kazi zetu kwa uhuru, sawa, lakini pia serikali iko pamoja na sisi na inatambua kazi zetu na imetupa uhuru mkubwa. Leo hii tunapozungumzia madereva pikipiki tumepewa heshima kubwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kutoka kwenye jina la bodaboda sasa tunaitwa maafisa usafirishaji. Bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Hivyo basi niwaombe tu waandishi wa habari mfikishe habari zetu nchi nzima hii ya Tanzania. Wana Dar es Salaam, wana Ubungo, hatupo tayari kwa maandamano na hatutaki kusikia habari za maandamano. Na niwaombe madereva wenzangu, siku ya tarehe 24 marufuku kujihusisha na maandamano hayo yaliyoandaliwa na watu tusiowatambua. Hivyo basi fanyeni kazi kama mnavyofanya kazi siku zote ambazo siku za kazi.
Kwa majina naitwa Mauridi Omari Ramadhani, ni mwenyekiti wa madereva bajaji Magufuli Bus Terminal. Sisi ni maafisa usafirishaji, kazi yetu ni kusafirisha abiria kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na kutoka stendi ya Magufuli kuwapeleka maeneo ya manyumbani kwao huko maeneo mbalimbali katika mitaa jiji la Dar es Salaam. Sisi tumesikia taarifa za maandamano na kwamba sisi madereva bajaji hatuhusiki na masuala yanaitwa maandamano. Kazi yetu ni kusafirisha abiria, kuwatoa stendi, kuwapeleka maeneo manyumbani na kuwatoa manyumbani, kuwaleta stendi kwa ajili ya kusafiri. Hatuhusiki na masuala yanaitwa maandamano, na tunapata taarifa maandamano yataanzia katika stendi ya Magufuli. Magufuli hatuhusiki na masuala maandamano. Kazi yetu ni kuhudumia jamii, si kufanya maandamano. Na yoyote atakayehusika na masuala maandamano atakuwa kinyume na taratibu ya maafisa usafirishaji. Kazi yetu ni kusafirisha na si kufanya maandamano. Kwa hiyo tusihusishwe na maandamano, na yote atakayehusika na maandamano basi hata atakalokutana lake ni la kwake binafsi na si la madereva bajaji. Si kwa ujumla, kazi yetu ni kusafirisha abiria na si kufanya maandamano. Kwa pamoja tunasema hatuhusiki na maandamano, kazi yetu ni kusafirisha abiria.
Kwa majina naitwa David Oswald Ngailo, ni msemaji wa shirikisho wilaya ya Ubungo, lakini pia ni mwenyekiti wa madereva bajaji kata ya Mbezi. Kuhusiana na swala la maandamano, tumeendelea kulisikia na tumepewa taarifa kwamba yataanzia Mbezi, lakini hatutambui hawa madereva watakao kuja Mbezi watatokea wapi, kwa sababu sisi kama madereva bajaji kata ya Mbezi, sisi kama madereva bodaboda kata ya Mbezi, tunatambua kazi yetu sisi ni kubeba abiria, lakini mbali na hivyo tuna mikataba, tuna bajaji ambazo zinatakiwa zipeleke hesabu, tuna marejesho benki. Kwa hiyo hatuna muda huo wa kukaa na kuanza kumtengenezea mtu ugali wake, kwa sababu wao wameitwa na serikali ili waweze kukaa kufanya majadiliano, lakini wanaona majadiliano hayafai. Mwisho wa siku wanataka sasa kutuharibia sisi ugali wetu. Kwa sisi tuseme tu wazi kwamba hatutoshiriki hayo maandamano na wala hatutojihusisha kwa namna yoyote ile, kwa sababu wao wanachotaka kukifanya ni kuitisha watu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo yoyote ambaye hatokei eneo hili la Mbezi na akashiriki haya maandamano kwa namna moja ama nyingine ile, sisi hatutokuwa nao katika sehemu hiyo.
Tuambie wazi serikali kama kata ya Mbezi pamoja na vijana wetu tutakuwepo tukifanya kazi na tutafanya usafi siku hiyo, wala tutoshiriki maandamano ya aina yoyote ile.
Mimi naitwa Joseph Kinyamagoa, ni mkazi wa Dar es Salaam. Naomba nitoe tu maoni kwa madereva bajaji na pikipiki. Madereva bajaji na pikipiki, hiyo ni kazi ambayo inawaingizia kipato. Nitoe tu rai kwamba msije kujihusisha na maandamano, kwa sababu madereva bajaji mna vikundi ambavyo vimesajiliwa, vinatambulika kisheria na serikali imewapa maeneo mfanye kazi. Sasa mkianza kujihusisha na maandamano mkaharibu kazi yenu inayowapa ugali wa kila siku, sidhani kama mtaleta tija katika familia zenu. Mimi ni wasii mfanye kazi ambayo inawaingizia kipato kila siku. Mkiingia kwenye maandamano, mmeenda kinyume na mikataba yenu ya kazi ya katika maeneo ambayo mnafanyia kazi. Kwa mfano, mpo hapa Mbezi, mna vikundi halali, mnaweka fedha, vikundi vyenu vipo vizuri. Mkijihusisha na maandamano, mtapoteza umoja wenu. Nitoe tu rai, madereva bajaji msihusike, madereva bodaboda msihusike, mfanye kazi yenu ya kuwaingizia kipato. Nchi hii ina uongozi, ina serikali, ina kila utaratibu. Kwa hiyo mimi nafikiri watu kama wanataka wana kelele zao wafuate taratibu, serikali ipo, viongozi watawasikia. Lakini maandamano sio kwamba ndo solution ya kutatua matatizo, bali wanaongeza matatizo katika nchi.
Kwa majina naitwa Saidi Kagomba Chenja, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya waendesha bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari, mnaona hapa tumekusanyika, hawa ni viongozi wa bodaboda na bajaji ndani ya wilaya tano zote za mkoa wa Dar es Salaam, na tumekusanyika hapa kwa lengo moja. Inavyosemekana kwa maelezo ya kaka yetu Ikaeli Filimoni Mbowe kwamba waendesha bodaboda na bajaji hiyo siku ya tarehe 24 tutaingia katika maandamano. Hilo moja nasema kwanza silo la kweli. Sisi kama waendesha bodaboda ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam tunaiona serikali yetu. Huko nyuma tulipata tabu na mpaka sasa hivi tunavyokwenda serikali yetu inatujali na imeweza kutugawia baadhi ya vituo tuweze kufanya kazi. Kwa hiyo ni jinsi gani tunaona serikali kwamba inavyowapenda wananchi wake. Lakini kwa romansi ambazo zinasemekana kwamba sisi tutafanya maandamano siku ya tarehe hiyo, hayo maandamano kwetu sisi sio ya kweli, na ninawaomba waendesha bodaboda na bajaji wote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam waliopo Temeke, Kinondoni, Ilala, Ubungo waweze kufanya shughuli zao kama kawaida wanavyoweza kufanya shughuli zao. Na tumejisikia uchungu sana sisi kama waendesha bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam baada ya kusikia ile kauli kwamba hata damu itamwagika. Sasa kama hata damu itamwagika, sisi ni Watanzania. Amani tulionayo ni tunu yetu ya taifa. Amani yetu ikitoweka, kuirudisha hata kwa gharama yoyote tutakuwa tuwezi kuirudisha. Tunaona nchi jirani jinsi wenzetu wanavyopata tabu kwa machafuko ya nchi. Sasa leo hii tunaambiwa tuweze kwenda kwenye maandamano, lakini tumeona rais wetu aliyokuwepo madarakani tayari ametoa maridhiano ya kisiasa, waweze wakae meza moja, waweze kujadiliana mambo ya kisiasa, waweze kujadiliana masuala ya nchi, waweze kujadiliana masuala ya kimaendeleo na masuala mengine. Sasa tunaomba sisi kama waendesha bodaboda ndani ya mkoa huu wetu wa Dar es Salaam hatuwezi kushiriki katika hayo maandamano, na bodaboda yoyote atakayeonekana siku hiyo, siku ya maandamano, huyu atakuwa sio bodaboda ambayo yuko katika vyama vyetu vya mkoa wa Dar es Salaam. Na tunawaomba sana wananchi na wao vile vile wasiweze kushiriki katika maandamano ambayo yanaweza yakahatarisha amani tuliyokuwa nayo. Na niwaombe ndugu waandishi wa habari, nyinyi ni mashuhuda wa nchi zingine kwa mambo ambayo yanafanyika mbalimbali ambayo ya uvunjifu wa amani. Kwa hiyo hii amani tulionayo bado, hebu tukae katika muhubiri ule ule wa maendeleo ya amani. Sisi tuna mama zetu, tuna dada zetu, tuna kaka zetu, tuna wazee wetu ambao ni wazee. Leo hii wataweza kukimbizana kimbizana? Utamchagua umbebe nani? Umbebe mama au umbebe baba? Kwa hiyo kwa sisi kama waendesha bodaboda ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tunawaomba sana waendesha bodaboda, na ninatoa maelekezo kama mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, tusiweze kushiriki katika maandamano hayo ya tarehe 24. Lakini vile vile tumeona huko tulikuwa tushirikishwi. Leo wakurugenzi wa halmashauri zote wanashirikiana na sisi na kupanga vituo na waendesha pikipiki kufanya biashara zetu za usafirishaji. Tumeona wakuu wa wilaya wanashirikiana na sisi kuweza kutoa changamoto zetu. Tumeona mkuu wetu wa mkoa anashirikiana na sisi pale inapotokea changamoto. Leo hii mjini tulikuwa tukiingia tunapata tabu, kamata kamata, watu wamevunjika miguu, watu wamelipa faini kubwa, lakini serikali yetu imeweza kukaa na kuangalia sisi waendesha bodaboda, sisi ni Watanzania kama Watanzania wengine, tuna haki kufanya biashara zetu za usafirishaji. Kwa hiyo, kwa hii amani tuliyokuwa nayo, tunaomba sana, hebu tuendelee kufanya shughuli zetu. Sasa wao kama vyama wangekuja na mbadala. Leo hii wakati tunakamatwa tukuona wamenyanyuka na kutusemea, lakini leo hii wakati tunapata ajali tuko Muhimbili. Sasa hivi inaonekana asilimia 60, asilimia 70 mpaka 60 ya waendesha bodaboda ndio ambao tunapata ajali Moi. Pesa za matibabu hatuna. Wangenyanyuka na kutusemea hilo, wangenyanyuka na kuleta wazo la kutuletea vifaa. Umeelewa? Sasa leo hii wananyanyuka na kutushawishi tuweze kupita mitaani tumunje. Sasa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.